Ushirikiano mkubwa kabisa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau tofauti wa maendeleo, na hapa tunazungumzia UNFPA, lakini pia UNICEF, wako pia Jhpiego, lakini pia wako pia FHI 360, yani Tulonge Afya, na wadau tofauti wa maendeleo, lakini pia bila kusahau shirika la afya duniani WHO. Wiki hii kuanzia tarehe 23 mpaka 26 lipo jambo kubwa zaidi katika sekta ya afya kupitia Annual Health Promotion Conference. Huu ni mkutano wa kisayansi na hii ni wiki maalum ya uhamasishaji au ufikishaji wa taarifa za elimu ya afya kwa umma. Moja ya vitu ambavyo vimejadiliwa katika mkutano huu ni pamoja na matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii yanayolenga sayansi na jamii yenyewe. Utakwenda kusikia wadau wa maendeleo, lakini pia serikali kwa ujumla, ni mambo gani hasa yamekuwa na tija katika huu mkutano. Na hii ni kutokea makao makuu ya nchi katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma.
Na sisi tumeendelea kuwaomba Watanzania kuto kupotosha wananchi katika masuala yote, si masuala ya afya peke yake. Lakini nikija kwenye suala la afya na hasa katika kipindi hiki cha mlipuko, mtu anapoongelea taarifa awe na taarifa sahihi. Kwa hiyo tusitumie majukwaa au mitandao ya kijamii kuwapotosha Watanzania. Tuwape taarifa ambazo ni sahihi, alafu wao waweze kufanya maamuzi yao. Kwa hiyo hapa tulikuwa hatuwezi kuwa Wizara ya Afya peke yetu tukasema hilo tutaweza kulitekeleza. Kama mlivyoona kwamba tumewashirikisha wenzetu kutoka Wizara ya Mawasiliano, lakini tulikuwa na Wizara ya Habari yenyewe. Mlimuona msemaji mkuu wa serikali alikuwa hapa, lakini amewacha watendaji wake ambao tumefanya nao kazi mpaka siku ya leo na tutakuwa nao hapa ndani katika kikao cha ndani. Lakini pia tumekuwa na wenzetu wa taasisi ya TCRA. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kwa umoja wetu tunafikiri kwamba sisi tukipata tatizo kwamba labda kuna upotoshaji umeendelea, tutatengeneza ujumbe ambao kuna timu maalum wakati huu wa corona ambao wako moja kwa moja kila wakati wako kwenye mitandao, wanaangalia yale ambayo yako mazuri tunayapeleka zaidi kwa wananchi, na yale ambayo ni ya upotoshaji tunayatolea majibu hapo hapo. Kwa hiyo timu ile itaendelea kufanya kazi, lakini vile vile pale ambapo Wizara ya Afya inaona hili limekuwa gumu zaidi, tunalipeleka wizara nyingine.
Tunafanya kazi kabisa kwa kushirikiana na serikali, lakini na wanajamii wenyewe katika kuhakikisha kwamba at least sisi tuna promote ule usawa katika huduma zinazotolewa za masuala ya kina mama na watoto. Tunategemea huduma ziwe na usawa, ziwe na heshima na ziwe na staha. Na tunafanya kazi kuaddress mila na desturi, tukiwa tunatambua kabisa kwamba mila na desturi ziko kwenye jamii, lakini mila na desturi wanazo wale wale watu wa huduma, maana wametokana na jamii. Sasa tunataka kuhakikisha pale huduma inapotokea isiwe mtoa huduma asiwe influenced na imani yake na mila na desturi zinasemaje, isipokuwa atoe huduma kulingana na profession yake inamwambia nini, bila kujali huyu ni mwanamke, huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, ni mzee, ni mwenye elimu sana, ni uchumi wake uko chini. Hapana, tunataka huduma ziwe za staha. Sasa mkutano kama huu ndio unaotengeneza miongozo yote inayohakikisha at least watu wamefikiwa na hizo taarifa. Jamii na hizo taarifa, lakini na watendakazi wanazo taarifa, sisi wenyewe wadau tuna hizo taarifa, na serikali yenyewe ndio inatoa hiyo miongozo. Kwa hiyo at least tumefurahi kabisa kwamba sasa hii Health Promotion Section imeweza kutoa miongozo, sio tu ya kutoa huduma, lakini miongozo inayohakikisha kwamba watu wamepata taarifa sahihi na taarifa kamili katika huduma wanazozipata, na wanaotoa huduma wametambua kabisa kwamba wale wanaopokea huduma wana taarifa sahihi na kamili. Kwa maana hiyo tunatarajia kwamba vyote hivi vikitekelezeka vizuri, angalau watu watapata huduma rafiki.
Mimi naitwa Dr. Nguke Mwakatundu, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la Americares Foundation katika nchi ya Tanzania, au kwa Kiingereza Country Director Tanzania. Mkutano umekuwa active katika kuangalia mambo yanayoendelea yanayohitaji health promotion Tanzania ambayo yana barriers. Kwa mfano tatizo la uviko 19 ambalo ni tatizo kubwa. Kwa mkutano huu tena umetumika kama avenue ya kupromote na kuhusu utumiaji wa chanjo na kuondoa zile misconceptions kuhusu chanjo na mambo ambayo yanasema kuhusu chanjo ambayo sio ya kweli na sio ya kuaminika, lakini watu wanayaamini.
Kwa umetumika kwa kitu hicho ambacho unaona kina impact kubwa sana, hadi ikaonyesha kwenye televisheni ya taifa katika mahojiano makubwa. Kwa hiyo unaona hiyo nayo ilikuwa ni jambo muhimu kwamba umekuwa active pia katika kusolve challenges ambazo zipo katika zina exist katika muda huu. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hayo mambo nayaona ambayo naona ni yanaleta tija katika uwanja mzima wa health promotion katika nchi ya Tanzania, kwa sababu katika kufanya mambo hayo yote na maana kwamba tunapotoka kwenye mkutano kuna mambo tayari yanapatiwa utatuzi, lakini kuna mambo tunaelewa zaidi jinsi ya kuyafanya vizuri zaidi katika siku za mbele.
Naomba nivue ili tuweze kusikilizana vizuri. Kwanza nashukuru sana kwa serikali kwa kuitisha mkutano huu ambao ni mkutano mzuri wa kuweka wadau pamoja kujadili mambo ya uelimishaji na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu sahihi ya kujikinga na maradhi mbalimbali na kuimarisha afya zao. Tija. Huu mkutano una tija sana kwa sababu wadau waliokutana hapa, kila mdau ana jambo ambalo anachangia kwenye kuboresha afya ya Watanzania. Kabla ya hapo wadau walikuwa wanafanya kazi kwa namna ambayo uratibu labda haukuwa mzuri sana, lakini baada ya mkutano huu na kushare uzoefu ambao watu wamefanya, tutatumia uzoefu ambao watu wameshare hapa. Mkutano wa kisayansi umeleta mambo mengi ambayo yametafitiwa na yana ushahidi kwamba yanafanya kazi vizuri. Hayo yatatumika na yataboresha afya, yataboresha namna ambayo watu wanapambana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kwa hakika huu mkutano una tija kubwa.
Ushauri wangu mkubwa ni kwa wadau ambao kwa kiasi kikubwa ndio wenye rasilimali za kuweza kufikia jamii, kufanya kazi kwa karibu sana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kuwajengea uwezo, kuwaratibu vizuri, lakini kufanya kazi kwa karibu sana na ngazi za mamlaka katika maeneo ya jamii, kwa maana ya serikali za mitaa, ili wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii waweze kutoa yale matunda tunayoyatarajia.
Naam, kwa taarifa hii basi Watanzania watarajie kuelimika zaidi na kwa kupata taarifa sahihi zinazohusu afya zao na kwa wakati. Na ndio maana elimu ya afya kwa umma tunahakikisha kwamba tunakushibisha taarifa hizi kila mara popote ulipo tunakufikia. Amos Mwakitalu, baki nasi.